Mahafali ya 14 yaliyofanyika katika shule ya sekondari Matalawe iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Songea mjini katika mkoa wa Ruvuma, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Juma Mwanga, meneja wa chama cha ushirika cha Sonamco kilichopo Songea. Kabla hajatoa hotuba yake, mgeni rasmi Juma Mwanga, makamu wa shule ya sekondari Matalawe, alieleza changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana katika shule hiyo ikiwemo mwingiliano wa watu.
Moja, ukosefu wa store. Mbili, jiko, maji kwenye vyoo vya walimu, samani za chumba cha kompyuta, ukamilishaji ukarabati wa vyoo vya wanafunzi na kuzungukwa na makazi ya watu, hivyo kuleta mwingiliano wa shughuli za kitaaluma na watu.
Naam, ni baadhi tu ya changamoto ambazo makamu mkuu wa shule alijaribu kuzielezea hapo katika mahafali hayo ya 14 katika shule ya sekondari Matalawe. Baada ya hapo, mgeni rasmi Juma Mwanga alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi kabla ya kutoa hotuba yake na kueleza baadhi ya fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kilimo ikiwemo uoteshwaji au upandaji wa zao la tumbaku, ambapo amebainisha faida mbalimbali ambazo zinapatikana endapo mtu ataamua kulima zao la tumbaku.
katika mkoa wa Ruvuma. Na niwaambie ndugu wananchi, tumbaku imerudi katika mkoa wetu na inalimwa na watu wanapata hela. Na mwaka huu peke yake Sonamco tumewalipa wakulima wa tumbaku zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania. Watu wamelipwa kwenye tumbaku, kwa maana tumbaku imerudi na inalimwa sasa hivi Mbinga na Mtumbo, Matimila na maeneo mengine. Ndugu zangu, tumbaku ni zao la biashara ambalo ukilima vizuri unapata hela nyingi. Na mwaka huu kuna mkulima kalima eka 3 tu za tumbaku, tumemlipa zaidi ya milioni 20 za tumbaku. Eka ngapi jamani? Tatu tu. Na ukilima tumbaku, sisi Sonamco tunachokifanya kwako kama mkulima, tutakukopesha mbolea zote, tutakukopesha madawa yote, lakini pia tutakuja kununua tumbaku yako.
Nini maoni ya wanafunzi au wahitimu wenyewe wa kidato cha 4 katika shule hiyo ya Matalawe?
Naitwa Rosiana Samiri Doto. Nimefurahi sana kwa siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi kama wahitimu wa kidato cha 4. Sisi ni wahitimu, nafurahi.
Jina naitwa Mohamed Sharifu. Najisikia vizuri kwa kufanya mahafali haya na naahidi kuwa nitafaulu masomo yangu vizuri na nitaendelea mbele kwa kiasi kikubwa na nitaendelea kuperform vizuri kabisa.